Jambo na karibu kwenye updates mbalimbali kutokea Faida TV. Na leo chama kikuu cha ushirika RUNALI kimekabidhi mifuko 500 ya simenti kwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Moyo, ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii. Akizungumza katika makabidhiano hayo, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika RUNALI Odas Mpunga amesema kuwa zoezi hilo ni sehemu ya kurudisha kwa jamii kama ambavyo msingi namba 7 wa ushirika unavyoeleza na kuvitaka vyama vya ushirika.
Mwenyekiti chama kikuu RUNALI, maanisha Ruangwa Nachingwea na Liwale. Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya njema hivi leo. Siku ya leo tuna tukio dogo tu ambalo tunakabidhi kwa halmashauri ya wilaya Nachingwea. Tunamkabidhi mkuu wa wilaya Nachingwea kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Nachingwea. Hii mifuko ya simenti kwa kiasi fulani kidogo tunachangia maendeleo haya pale ambapo wamepata maendeleo kutoka serikali kuu. Ili zoezi tutalifanya pia kwa maeneo ya Ruangwa na Liwale, lakini mchango huu tumeutoa kwa ajili ya kufikia ule msingi wa vyama vya ushirika, msingi namba 7, kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Kwa kiasi chake sisi kama vyama vya ushirika tunakuwa na bajeti ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo katika bajeti yetu tumeona kwenye halmashauri zetu ambazo zimetuzunguka kwenye chama chetu kikuu cha RUNALI, basi kwa halmashauri ya Nachingwea tuwape hii mifuko 444 kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakukabidhi simenti.
Tumekutana kwenye hafla hii fupi ya makabidhiano ya mifuko 400, lakini RUNALI najua mtanipatia mifuko 500, lakini leo napata 443. Kwa hiyo kwanza mimi niwashukuru na niwapongeze sana uongozi mzima wa RUNALI kwa kufanya jambo hili la kurudisha sehemu ya faida ambayo mmeipata kwa jamii. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu serikali pekee haiwezi kufanya kila jambo. Na mifuko hii bahati nzuri yote leo itaondoka hapa muda si mrefu, maana nimepita vijiji zaidi ya vijiji 30, nimeona nguvu kazi, miradi iliyobuliwa na wananchi ya sekta ya afya, sekta ya elimu, na mimi nimetoa ahadi. Kwa leo yote itakwenda kufanya kazi hiyo, na tuna imani kwamba itasogeza sehemu ambao wananchi wameanzisha miradi yao. Kwa hiyo mifuko hii ambayo nitaitoa sehemu za vijiji mbalimbali, na imani sasa angalau maeneo ya kufika eneo la Boma itafika, alafu serikali kuu itaenda kuunga mkono. Lakini pamoja na hayo, nitoe rai, sio kwa vyama vikuu tu, hata mashirika kujenga utamaduni wa kutoa sehemu ya faida yao kwenda kwa jamii. Ina maana kubwa sana. Jamii ikisikia kwamba shirika fulani au taasisi fulani imetoa sehemu ya faida, itawaunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo mimi RUNALI niwapongeze sana, mzigo huu utafika na mtasikia. Lakini pamoja na hayo nipongeze, nataka niwaambie mrajisi, nilipokea vile vile mipira 25 ya kiwango cha juu, na kote huko nimetoa mipira, vijana wanafurahia. Na wengine sasa wamenipa jina jingine sasa, lakini utaongea wewe darasa, au sivyo? Kwa kutoa mipira ya viwango vya juu, au sivyo? Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano vyama vya msingi na vyama vikuu, lakini vile vile uadilifu muendelee kusisitiza kwa vyama vya msingi.